Kuna mchezo ni Mloa FC walikuwa wanacheza na Golden Ballers ya kutoka hapa mjini, lakini pia kutoka kuna mchezo Usuka FC atakuwa anacheza na Pamanova katika uwanja wa shule ya msingi Usuka.
Ndio. Leo hii kabisa. Pamanova.
Mchezo wa pili, mchezo wa kwanza pia ni katika uwanja wa shule ya msingi Mloa.
Yes. Ndio.
Mechi hizi kusema kweli hakuna timu nyepesi. Ingawa Usuka watu wanaweza kaona ni ya kawaida kawaida, lakini Usuka kwenye kufuzu hatua ya 32 bora kwenda 16 walimpiga mtu goli 5.
Ndio.
Kwa hiyo sio timu yenyewe ya kuogopesha licha ya kwamba Pamanova ana jina kubwa.
Ndio.
Na uzuri ni kwamba hapa mjini kuna timu inaongea sana.
Yes. Naam, hapa mjini hapa.
Kuna timu inaongea sana.
Ndio.
Sasa leo wanakaribishwa na vijana fulani kutoka kule ndani ndani ambao ni Mloa.
Naam. Mloa FC.
Sasa ukiangalia hii Mloa na yenyewe sio ya kizembe. Walimpiga mtu kama sikosei goli 3 wakati wanafuzu hii hatua.
Ndio.
Kwa hiyo leo mpira utakuwa mkali sana.
Mambo ni mambo.
Mambo ni mambo, naam.
Sasa Shalom, hawa Mloa wana historia ya kushughulika na majibaba na magiant, zile timu kubwa kubwa. Leo tena wanakwenda kucheza na timu ambayo yenyewe inajiita giant, inajiita timu kubwa kubwa. Kila ambacho wamekifanya Golden Ballers, Mloa wamekifanya kama kuhamasisha mashabiki kutoka maeneo mbalimbali.
Yeah, ni kweli.
Golden Ballers wamefanya, Mloa pia wamefanya.
Wamefanya.
Mapema kabisa leo amepokea ujumbe mahususi kabisa kupitia ukurasa wa Instagram, mtandao wa kijamii, Binas Lugono kutoka katika akaunti ya Mloa FC. Ujumbe huo anauwasilisha yeye mwenyewe hapa, sisi tunampa tu muda. Wanasemaje Mloa Binas? Wanasemaje Mloa? Jamani nyie, mambo yameiva EFL huku.
Sema ni kupitia katika ukurasa wao wa Instagram.
Yes.
Wanasema kwamba ubalozi wote wa nyumba kwa nyumba kata Mloa na majirani zake washafanya kazi yao ya kupita kila nyumba kuwaeleza tukio la ilikuwa ni jana, tukio la leo la mechi dhidi ya Golden Ballers.
Tukio la leo.
Watu wataanza kufika uwanjani kuanzia saa 7 mchana. El Olama FM Football League hii ni kubwa sana.
Hiyo ni taarifa
Nyumba
kutoka Mloa FC.
Kutoka Mloa FC. Na bado ukipita huko kwenye magrupu, kwenye ile group letu le, kule ndio mambo ya moto sana.
Ndio. Yes.
Yaani watu washakodi mpaka mabasi ya kwenda uwanjani. Achana na fuso. Hiyo basi la wachezaji na staff, kuna fuso.
Ndio. Ndio. Bwana.
Yaani kuna watu wana basi special. Yaani hata Simba akasome.
Ndio.
Simba si wanatumia ile Golden Dragon ile.
Yes.
Huko watu wana vitu, wana polo kabisa.
Ya kweli ni kubwa sana ndugu zangu hii.
Naona kuna kitu umeona tena kwa mara nyingine ndugu yangu binafsi.
Bana ndugu zangu, Golden Ballers wameweka ndinga ambayo itawasafirisha kutoka mjini.
Mloa.
Kwenda Mloa.
Kwenda Mloa.
Ni ndinga. Hii ndinga inawezekana hata ligi kuu haipo hii.